Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet, kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST, gari sita aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.
Ni World Cup Moments 2026, sehemu ambayo sisi tunakutana, sehemu yetu ya kutamba kwa ajili ya kuzungumza World Cup. Tunazungumza kombe la dunia, tunafanya review ya mechi ambazo zimechezwa, kuangalia ni mechi ipi ambayo kila mmoja imemvutia kwa upande wake, nani alivutiwa na nini na mchezaji gani. Tunapata nafasi pia ya kutazama mechi ambazo zinatarajiwa kuchezwa kwa siku ya leo. Tunaweka ubashiri alafu tunaenda kukimbilia PMBet chap chap, lakini tunakuwa pia na kuzungumza kuhusiana na historia. Hapo ndipo wale wa Kongo wanakuja, Abdullah Mshindo Mkenge utahusika hapa ndani, lakini tutakuwa pia na Zuchi kama kawaida kwenye infotainment, kwenye yale ambayo yanaendelea nje ya uwanja tutakuwa naye hapa. Kwa maana hiyo basi tuko full package, tuko vizuri kwa ajili ya kukuhabarisha kila kitu kinachoendelea kwenye kombe la dunia kwa mwaka huu 2026 tangu imeanza mpaka hivi sasa. Mimi naitwa Justa Julius, endelea kuungana pamoja na sisi nikiwa naye Sistinho Martin pamoja na Juma Shaban. Mko vyema?
Safi, kwema.
Kwema, Juma Mubarak.
Tuko poa kabisa. Mimi na
Ah,
Ehe.
hivi ndio ile
Minalfaizina tena.
Ehe.
Ijumaa Mubaraka.
Jibu tu Juma Mubarak.
Ijumaa Mubarak inajibiwaje?
Yes.
Juma Mubarak.
Yes.
So Ijumaa karimu, Ijumaa Mubarak.
Ijumaa karimu, Ijumaa Mubaraka.
Nipo vizuri.
Yes.
Mbona nichukuliaje?
Okay. Sawa, hongera basi.
Ile minalfaizina iliingilia tu katikati pale.
Minalfaizina siku ya Idi hiyo tena.
Biriani inalika leo?
Biriani? Eh, inalika.
Oda ishawekwa maana kama mpaka sasa hivi
Ukitaka kuona ulimwengu sasa hivi ni wa kishetani, Ijumaa watu hawaiwazi kama siku ya kuswali.
Mm. Mm.
Kitu cha kwanza kukumbuka sio Mwenyezi Mungu, ni biriani.
inawaziwa biriani.
Tena biriani la kwa Mariam biriani.
Ah, hiyo umesema wewe.
Ah.
Umeniacha mdomo wazi kusema ukweli.
Mm.
Sawa bwana, pmbet.co.tz hiyo ni website ambayo unatakiwa kwenda kuwahi chapchap kuitumia kuweka ubashiri wako au kwenye *149*23#. Habari njema ni kwamba kwa kipindi hiki cha msimu wa kombe la dunia kuna Toyota ST6 ambazo zimeandaliwa kwa wewe afisa ubashiri. Unachotakiwa kufanya ni kubashiri tu kupitia PMBet. Tengeneza mikeka yako, muhimu isichanike. Muhimu tu ule pesa kutoka PMBet. Basi mambo mengine yote unaachia PMBet, vina flow kama kawaida, ila Toyota ST6 sidhani kama hapo hata moja inakosekana ya kwako. Nenda tu kawahi kubashiri pale tu unapojua kuna mechi zinachezwa zile za kombe la dunia au kwenye ligi nyingine za tofauti tofauti. Kama nilivyosema, tunaanza kufanya review kwenye kombe la dunia kwa kuanzia kwenye mechi ambazo zimechezwa, na kwa kusema hivyo basi tunaanzia kwenye mechi ya Bosnia na Qatar, mechi hii ambayo iliisha kwa ushindi wa magoli 3-1, Bosnia ikiondoka na ushindi. Lakini Switzerland na Canada, Switzerland waliondoka na ushindi wa goli 2-1. Morocco na Haiti, Morocco waliondoka na ushindi wa goli 4-2. Scotland na Brazil, Brazil aliondoka na ushindi wa goli 3-0. Czechia pamoja na Mexico, Mexico aliondoka na ushindi wa goli 3-0. South Africa na South Korea, South Africa waliondoka na ushindi wa goli 1-0. Curacao na Ivory Coast, Ivory Coast wakaondoka na ushindi wa goli 2-0, huku Ecuador na Germany, Ecuador kaondoka na ushindi wa goli 2-1. Japan na Sudan wakalazimisha na sare ya goli 1-1, huku Tunisia na Netherlands, Netherlands anaondoka na ushindi wa goli 3-1. Paraguay na Australia iliisha kwa sare bila kufungana, na mechi ya mwisho kabisa ambayo imechezwa usiku wa leo ni Uturuki pamoja na USA, mechi ambayo Uturuki waliondoka na ushindi wa goli 3-2. Tuanzie hapo Juma.
Mm.
Katika mechi hizi zote ambazo nimezisema hapa kwenye matokeo yake kwa wiki hii nzima, hizi mechi tumepata nafasi ya kuzitazama. Mechi hii pia ilikuwa nzuri zaidi kwa wewe kuitazama.
Nilikuwa nataka kuiangalia comeback ya Uturuki dhidi ya USA, si ndio?
Baada ya kuondolewa kwenye mechi ya pili tu pekee, namna ambavyo wachezaji walivyokuwa wakizungumza kwa uchungu, wakitoka na machozi, wakiwapa maneno ya kishujaa mashabiki na kuomba radhi pia kutokana na kile ambacho kilichokuwa kimetokea. Ukizungumza Uturuki ni moja kati ya mataifa ambayo yalishiriki haya mashindano ya kombe la dunia, katika mechi mbili walikuwa hawajaweza kuweza kufunga hata goli moja. Na ukiangalia kwenye upande wa rekodi, mara mwisho Uturuki kuweza kufunga goli ilikuwa ni msimu wa mwaka 2002, ndipo walipofunga goli moja. Baada ya hapo hawajawahi kufunga goli kwenye mashindano ya kombe la dunia. Na huo msimu wa mwaka 2002 pia walimaliza kwenye kundi lao wakiwa nafasi ya tatu. Na jana nadhani kuna namna ambavyo wachezaji walijaribu kuweza kuongea kwamba inawezekana hatujapata hiyo nafasi ya kwenda kwenye hatua ya 32, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna namna naweza tukaionyesha dunia kwamba itakuwa ni mbaya zaidi kuondoka pasipokuwa na alama yoyote ile. Kwa wameingia jana mchezoni, wameenda wameshinda kwenye mechi yao dhidi ya Marekani. Marekani ambao nao pia walionekana wakiwa wameanza mashindano vizuri. Mechi ya kwanza tu walishinda magoli 4, mechi ya pili. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba ilikuwa si rahisi hata kwa upande wa Uturuki ukiwaambia kwamba kesho mnaenda kwenda kucheza na Marekani wakiwa na hiyo picha kwamba tunaenda kwenda kushinda ushindi wa magoli 3. Kwa hiyo mimi nilifurahi kuweza kuona hicho kitu kwa sababu ina baadhi ya wachezaji wengi sana ambao wanacheza kwenye upande wa timu kubwa kubwa, especially moja kati ya viungo ambao walifanya vizuri vizuri zaidi msimu uliopita, Arda Güler akiwa na kikosi cha Real Madrid.
Ndio. Okay.
Na yeye ndo alivyozungumza akiwa nayo machungu kwamba kinachomuumiza zaidi sio Uturuki kutolewa, ni kushindwa kusurvive kwenye haya mashindano akiwa na wachezaji wengi ambao wanaocheza vilabu vikubwa barani Ulaya.
Okay, vipi kwa upande wako sisi?
Nafikiri nilitaka kuona comeback ya South Africa. Unajua mchezo wa kwanza wanacheza na wenyeji Mexico au Mexico wenyewe mnavyowaita.
Yeah.
Wamefungwa. Mazingira ya kufungwa yalikuwa magumu sana kiasi kwamba unaweza kusema hii ni timu ambayo imetoka mashindanoni. Wanapata kadi nyekundu mbili muhimu ya captain Themba Zwane, lakini wanapata kadi nyekundu tena ya kiungo. Nilitaka kuona wanasema ubora wa mtu unaojua kwenye nyakati ngumu anazopita. Ile ilikuwa kwao ni nyakati ngumu kwa sababu wameanza kwa kufungwa ni negative. Lakini kuna negatives zingine kwa sababu wana mechi mbele na wanakosa wachezaji muhimu. Wakamkosa pia jana na Teboho Mokoena. Kwa hiyo hayo mazingira yote magumu ambayo aliwapatia goli ambalo pengine mimi nikasema ile ni goli la dhahabu kwa timu yao.
Ambaye alifunga goli mechi ya mwisho.
Mechi ya pili wanapata matokeo ya ushindi ya sare dakika za jioni kwa kupitia penalti ya Teboho Mokoena.
Yes.
Jana nilitaka kuona watafanya nini ili wa prove dunia wrong, kwa sababu ile sasa ilikuwa ni South Africa against Africa, si ndio? Then kuna ile ya South Africa against dunia kwa sababu wanatafuta matokeo jana dhidi ya Korea, timu ambayo ina top performers kwenye ligi za Europe, si ndio? Wanakuja wanafanya comeback, wanapata ushindi na ni ushindi kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo nilitaka kuona kile kitu heko kwa Hugo Broos, ukiangalia performance ya timu yake, ukiangalia karibia kila kitu kilikuwa upande wao, kwa sababu vijana pia walijitoa sana, walicheza kwa moyo, wameipambania bendera ya nchi yao, kwa sababu ni nchi chache sana ambazo wanapata setback kama ile, alafu kwenye mechi mbili zinazofuata wanakuja kupata matokeo ambayo wanafanya wafuzu kwa mara ya kwanza kwenye historia yao kwenye hatua ya mtoano. Kumbuka wao waliandaa 2010 hii michuano, lakini hawakuweza kufanikiwa kuvuka group stage. Lakini mwaka huu wamefanikiwa kuvuka group stage kwenye mazingira magumu tena ugenini. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri naweza nikasema ni moja kati ya timu ambazo zimeshangaza wengi. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo inafaa kuwa mechi bora.
Okay.
Yep.
Sawa, utatuandikia comment hapo chini mechi ipi ilikuwa bora kwako wewe, lakini kwa hivi sasa basi tuende kuhamia kwenye upande wa pili tufahamu historia. Mkenge atakuwa ametuandalia historia gani kwa siku ya leo, lakini vile vile kwenye infotainment kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa siku hii ya leo.
Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu.
Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST gari sita aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.
Hey, yo, what's popping my beautiful people? Indo Friday. Si tunasema furaha day.
Day.
Mi binafsi kishafikaga siku fulani hivi ya Friday au Ijumaa.
Ijumaa.
Mimi picha yangu ya kwanza kabisa nawazaga biriani bwana. Yani mimi na biriani yani hivi unajua mimi kuna mtu nishaye kumwacha kisa biriani.
Kumwachaje?
Kumwacha kwenye mahusiano hajanitumia hela.
Hela bili.
Yani mimi nikamwacha kabisa, yani nikasema wewe hauko serious.
Kwa hiyo yani wewe mtu na biriani unachagua biriani.
Ah, babu, wewe unajua biriani wewe. Sitaki kuwapa credit wanaopika biriani.
Kuna inabidi tuwaache hao, wana deserve.
Ila achana na biriani.
Sema mwenyewe akisikia
Ah, acha asikie bwana.
kwamba unaweza ukamwacha kwa ajili ya biriani.
Yaliyopita hayo.
Watoto.
Ehe.
Anyway, ndugu zangu, unajua mimi bwana napenda sana furaha na nikasema leo kupitia World Cup Moments niweze kuwapa watu furaha zaidi.
Ndio.
Hivi unajua kwamba FIFA wanathamini sana wale ma content creators.
Okay.
Na unaambiwa kwamba huko Marekani wameweza kutoa uhuru kabisa na kibali kwa ma content creators. Na kati ya list ambayo leo naenda kutembea nayo ni ya watu watatu hapa.
Okay.
Hapa na IShowSpeed, kuna mmoja anaitwa Felix au unaweza ukamuita XQC, alafu mwingine anaitwa Celine.
Okay.
Nadhani IShowSpeed kila mtu anamjua jamani.
Alipita ila akashindwa kupita hapa. Si alifika mpaka kwa majirani hapa.
Alifika kwa majirani.
Lakini hapa alishindwa kukatisha.
Habari yako? Nakumbuka hiyo.
Yeah, sure. Bwana IShowSpeed aliweza kupewa kibali hicho na FIFA kipindi cha World Cup kuweza kurekodi baadhi ya content zake, especially akiwa anaingia streamer. Nadhani wote tunawajua au ma streamer, kazi yao kubwa kuweza kuhakikisha kwamba kila tukio linaloendelea wewe unaweza kuliona live.
Yes.
Hapo tunaweza kuona kwamba still World Cup wana YouTube zao huko wanaonyesha live, lakini still hapo hapo umepewa hiyo nafasi. Unajua sio jambo dogo eh?
Yeah, of course.
Kabisa.
Moja kati ya vitu vikubwa sana kufanyika.
Yeah, sure. So sijajua sasa mzee kadondosha mzigo kiasi gani, lakini mi kwangu inaiona iko too big.
Na kama unakumbuka moment ambayo ni kubwa sana kwa IShowSpeed kwenye kustream kwenye World Cup hii, goli la kwanza la Ronaldo alilofunga juzi kati, alikuwa amevaa jezi nyeusi.
We.
Yeah.
Alitaka hadi kujitupa kule juu, karudi tena ndani akasema du.
Hadi atakuruka.
Mi nampenda bwana yule jamaa, vibe lake su.
Ana vibe. Anampenda, ni fan wa Ronaldo sana.
Sana sana.
Yeah. Huyu mwingine mi binafsi simfuatilii sana, lakini anafanya poa sana. Huyu anaitwa XQC. Huyu ni mzungu naye anakaa huko huko, lakini yeye anarekodi katika njia tofauti tofauti. Lakini ukiachana na hivyo anafanania kidogo na anachokifanya IShowSpeed.
Aisha Speed. Okay.
Ehe, sema huyu sasa, unajua tena ukishakuwa na Ronaldo nguvu yako kubwa bwana.
Nguvu yake kubwa.
So everybody talk IShowSpeed, IShowSpeed, IShowSpeed.
Yeah.
Lakini mwingine ni bidada fulani hivi mrembo mzuri mkali kweli huyu dada. Huyu dada ameweza kuonekana Justa pamoja na Raymond na wachezaji wakubwa wakongwe pamoja na hao wapya wanaofanya vizuri kipindi hiki cha World Cup, akiweza kufanya nao challenge tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Unajua kupata access kama hiyo mzee so poa.
So rahisi, so rahisi kweli.
Na access pekee aliyoikosa mpaka sasa ni ya Cristiano Ronaldo.
No, ameshaipata.
Amepata zote.
Ameipata.
Ameipata.
Yani hapa ana Messi.
Ameipata kama ana kama wiki moja nyuma hivi ameipata.
Sure.
Ameipata
Yes, na nadhani katika watu ambao kwenye hao watengeneza maudhui na kwa wiki iliyopita yeye ndo ameongoza zaidi kwa content zake kufuatiliwa kwa sababu ya finally kukutana na
Sure.
na Ronaldo.
Cristiano Ronaldo, yeah.
Sababu ilikuwa ndoto yake, yani kila clip anayoshoot anamweka Ronaldo.
Yes. Yes. Yeah.
Why mbona bado wewe tu?
Wamekutana tayari.
Hatimaye bwana, hii ndo maana ya World Cup.
Yeah. Lakini tuje sasa hapa tuilelate na Tanzania hapa kuelekea AFCON.
Tunaona ama content creators wapo, lakini at the same time hapa Bongo tuna streamers pia tunao, si ndio?
Hivi Zuu, nikikuuliza wewe hapa content creator wa Bongo labda mmoja mkali ambao unaamini akiingia kwenye AFCON atafanya fresh ni nani?
Mimi unajua huku tuna content creators alafu tuna streamer. Hapa tuna Jose, hapa tuna Dimagi 25, hapa tuna Hanskana na wengine ambao mimi siwafahamu. Hawa wana deal sana na YouTube ambao ndio hiyo streamer. Sasa kwenye content creators akijitransform sasa akiingia kwenye streamer, mi ambaye naweza nikampa nafasi ya kwanza, mi nampa Kiredio. Kwa sababu tumeweza kuona Kiredio, ndugu zangu, ameweza kwenda India na akafanya balaa kule.
Kiredio, eh? Yeah.
Kwa hiyo ni mtu fulani mi namuona yani anatembea zaidi, ataenda kufanya poa sana.
Fair. Fair. Na sisi tunaanza mambo ya hey chat, hey chat, hey chat. Maana kidogo siku hizi chat.
Yeah. Yeah.
Tutafanyeje sasa?
Sawa, Ray, vipi kwenye football science leo?
Trends.
Zuu, leo enjoy kidogo soka.
Leo sitaki aondoke kwa sababu mimi nimebaki kwa ajili yake, na mimi nataka nimpe vitu ambavyo huwa vinamfanya agombane na kigogo pale ofisini kuhusiana na remote ya AC.
Ehe. Okay.
Unajua moja kati ya vitu ambavyo vili take headlines mwaka 1994 ni mechi ambayo ilichezwa kwenye joto kubwa sana, mechi ambayo iliwakutanisha Mexico pamoja na Ireland. Kulikuwa kuna joto kiasi kwamba mashabiki walikuwa wanazimia uwanjani.
Eh?
Hiyo joto assume ni joto kiasi gani mpaka watu wanazimia uwanjani. So kuelekea kwenye FIFA World Cup 2026, moja kati ya concerns ambazo zilikuwepo ilikuwa ni hali ya joto, kwa sababu tuliona mfano kwenye Club World Cup jinsi ambavyo kuwa kuna joto, na tunafahamu kipindi cha kuanzia mwezi Juni mpaka Septemba Marekani joto huwa ni kali,
Okay.
Yeah.
Sana.
joto ni kali kweli kweli. Kwa hiyo
Ndio maana kuna muda tunaona wanakujaga huko kwetu kidogo.
watu wanakuja kubalizi balizi. Kwa hiyo question mark ilikuwa tutafanyaje kuhakikisha wachezaji wetu wanatoa kile ambacho iko nacho, na kama unakumbuka kuna timu tayari zilianza kutrain kwenye mazingira ya joto kali ili kuhakikisha wakifika Marekani hawezi kupata shida za kuweza kuishi ndani ya joto hilo. Sasa Marekani bana, kuna viwanja ambavyo viko innovated kuhakikisha wewe mchezaji uta feel comfortable, na wame innovate nini?
Okay.
Ni kuweka AC kiwanjani. Yaani kiwanjani pamoja na yote yanayoendelea, kuna watu wanakula kipupwe
Hii uwanjani tunazungumza kwenye pitch au uwanjani kwenye majukwaa?
uwanja kwenye majukwaa pamoja, kuna wengine wameweka hadi kwenye zile pembeni zile ambazo zinapitisha zile billboards za pembeni wameweka AC.
Yeah.
Hii yote ni kuhakikisha mchezaji ana feel comfortable, ana feel ile temperature ambayo anaifeel.
Sasa ina maana ingekuwa huku hiyo teknolojia isingekuwa mechi inakuja wachezaji saa 8 tusingesikia mambo.
Okay. Yeah, sure.
Ungesikia wapi? Yaani kama kipupwe kimeachiwa, utasikia wapi hivyo?
Hapo.
Na AC zimewekwa baadhi ya viwanja ambavyo ni viwanja vikubwa sana pale Marekani, na moja kati ya kiwanja ambacho kimeanza jimbo la Texas ni kinafahamika kwa jina AT&T Stadium ambacho kinapatikana Arlington. Kiwanja hichi ambacho tunafahamu Marekani ni maarufu sana kwa NFL, ni kiwanja ambacho kinatumiwa na Dallas Cowboys,
Okay.
Okay.
ambacho hichi ndio kiwanja ambacho kwa upande wa Texas kimewekwa AC kuhakikisha mechi ambazo zitachezwa pale, kuna mechi za group stage zishachezwa, mechi za knockout zitachezwa pale. Lakini kiwanja kingine ambacho kimewekwa kutoka Houston, jimbo jingine, tunafahamu Marekani inagawanywa kwa majimbo, jimbo lingine ni NRG Stadium ambayo nayo hii tunafahamu ni sehemu ambayo wanatoka Houston, Texas wa NFL, lakini
Okay.
Yeah.
sio basketball, NFL. Tunafahamu Marekani NFL ndo mchezo ambao pendwa na mkubwa sana, na wenyewe wameweka AC kuhakikisha wachezaji watakuwa very comfortable.
Kubwa.
Lakini uwanja maarufu ama unaopendwa na wengi Marekani ni Mercedes-Benz Stadium ambao upo Atlanta.
No.
Sema Atlanta.
Oh, okay.
Sema Atlanta.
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 Sema Atlanta.
Atlanta.
Huu ulifunguliwa mwaka 2000 na huu ulifunguliwa mwaka 2005 yote na umetiwa nao AC, na moja kati ya sifa zake kuu za uwanja ushai kuhost mechi za Copa America zishafanyika hapo, kwa hiyo una hadhi ya kuchezesha mechi kubwa, na inasemekana pengine kuna semifinal ama nusu finali moja inaweza ikapigwa kwenye uwanja, na huu pia umetiwa AC.
Jamani. Okay. Okay.
Kwa hiyo ukiangalia viwanja ambavyo vimetia AC vingi vinawezekana vikahost nusu finali na kuendelea huko juu ili kuhakikisha conditions zinakuwa poa. Lakini uwanja mwingine kutoka Vancouver unaitwa BC Place.
Okay. Sea place.
BC, sema BC Place.
Place. BC Place.
Pia nao umetiwa AC, na huu unafahamika na ni maarufu Tanzania kwa sababu kuna Mtanzania ashai kucheza katika klabu ya Vancouver Whitecaps, kama utakumbuka vizuri ni Zal Fan, na iko pia ni kiwanja ambacho kinatumika na Vancouver Whitecaps, nacho kimetiwa AC bwana.
Yote ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa na hakuna excuses. Kwa wale ambao mlikuwa mnategemea mtasingizia mlifungwa kwa sababu ya joto la uwanjani, viwanja vimewekwa AC.
Hali ya hewa au sijui nini.
Sasa hivi wachezaji wanatakiwa wadaiwe wao kwa sababu FIFA hawana kipengele.
Okay.
Kabisa.
Kipengele wajinacho wachezaji. Na hiyo kwenye Tech Tech sio tumekuletea hicho.
Haya, sawa.
Okay.
Shukran sana kwa ambao unaendelea kuwa pamoja na sisi. Kipengele kinachofuatia au niseme segment inayofuatia, tunakuja kuzungumza historia pamoja na tactics. Endelea kusalia na sisi kwa sababu bado mambo ni mazuri.
Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST. Gari 6 aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.
Huu ndio ule wasaa sasa wa kuizungumza ile football yenyewe, kwa sababu huu ndio ule wakati wa kuizungumza historia, alafu tunahamia kwenye tactics. Na nikisema kwenye historia, you already know, tuko na mtu mzima, mtu mkubwa, Abdullah Mshindo Mkeyenge hapo.
Unajua Justa, wewe muda mwingine unipa vyeo mimi. Mimi sema nimeanza kuangalia mpira zamani tu, lakini sina no.
Wejiamini.
Mimi nimeanza kuangalia mpira zamani, lakini haina maana kwamba eti mimi ni mtu okay, mimi ni mtu mzima kushinda Malcolm.
Sasa umeona anachofanya kukifanya hapa hivi nini? Anataka kujilinganisha na Malcolm ili watu wamuone mdogo. Jilinganishe na mimi shehe wangu.
Yaani bado kwa sababu kama tunapishana
Aya, sawa, sawa. Family life, family life.
labda miaka 8 miaka 9,
Jilinganishe na Justa.
Kama
Jilinganishe na Justa.
kama tunapishana miaka 8 au 9.
miaka
Sema sasa mimi nimeanza kufuatilia mpira bado mdogo.
Anaiona miaka 8 kidogo.
8 sio mingi.
Sio mingi, decade.
Of course miaka 8 mingi, miaka 8 mingi, miaka 8 mingi.
Almost a decade. Aya, jilinganishe na Justa miaka 10. Kwa sababu mimi nimemzidi miaka 2.
Justa.
Umezidi miaka miwili ipi sisi wewe?
Ina maana
Sisi miaka miwili gani wewe?
Na kina
Hapana, hebu tuachane na hii mada. Maana
Sema kwa heshima ya Erika.
tunaanza.
Wacha tufunike kombe.
Umenizidi ukubwa. Tufunike kombe mwanadamu. Nikitaka kusema huyu ni Gen Z kama Erika.
Unaweza ukapaisha penalti. Niambie Justa.
Kwenye historia kuna nini Mkenge leo?
Leo nimekuja na maneno machache sana. Justa, kwenye historia ya kombe la dunia hakujawahi kuwa na timu ambayo imeshinda hichi kikombe ikawa na mwalimu ambaye sio mzawa. Yes, walimu wote wanakuwa ni wazawa.
Kuna nini tena? Juma Mgunda tumpe timu.
Yaani na miongoni mwa vitu ambavyo vina discourage Waingereza. Wameenda kwenye tournament lakini mwalimu wao ni Mjerumani, Thomas Tuchel. Lakini mimi sitazami sana huko, maana hii Afrika ndo kama iko sana. Of course sio kama na underrate mbinu za makocha Kiafrika, lakini asilimia kubwa hata katika timu 10 ambazo zimefuzu kombe la dunia ambazo zinashiriki mwaka huu ni timu chache sana ambazo zina walimu wa ndani.
Okay.
Lakini ni nyingi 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 zina watu kutoka nje. Hawa Brazil wenyewe wameenda msimu huu kocha wao Ancelotti Mtaliano.
Sahihi.
Sio unaelewa? Kwa hiyo hakujawahi kuwa na kocha, yani wewe utoke huko mnakubaliana upewe timu uende ukashinda kikombe ukiwa sio raia wa nchi hiyo. Kwa sababu mara mwisho tumeona Lionel Scaloni Mwargentina.
Argentina.
Yaani Mwargentina kwa maana taifa, lakini pia yeye ndo kocha wa hilo.
Wa timu.
Kabla hapo
2000 nyuma yake 2018 kwa Wafaransa.
2018 Didier Deschamps.
Didier Deschamps.
2014 yule kocha aliweka mkono humu anaitwa nani yule?
2014 2014 Joachim Low.
Siwezi kumsahau kwa sababu hiyo. Joachim Low.
Joachim Low Mjerumani.
Mjerumani. Kabla hapo Hispania.
Ukirudi 2010 kumi na mkuta yule mzee Del Bosque.
Del Bosque.
Njoo 2006 Marcelo Lippi Italiano.
2006. Hizo zote nimeziona Justa.
Aya, 2000 njoo chini tena 2002 Scolari.
2002
98 Aime Jacquet.
Utatua.
Kwa kifupi nilichokipata inabidi uwe na mzawa.
Ili utoboe kombe la dunia.
Tagi la wazawa na Biko Skanda.
Kwa hiyo ili sisi tutoboe, lazima mwalimu awe wa kwetu.
Lazima tuwe na tagi la wazawa.
Umenikumbusha tushaikuwa na situation moja timu ya taifa, kocha alikuwa nani kipindi kile? Ile tushai kucheza na taifa lake. Wakati huo sisi tulikuwa na kocha alikuwa ni
Si alikuwa Amrouche Adel?
Amunike.
ndio.
Kabla ya Amunike, hii ya juzi ya karibu hapa ni Adel Amrouche, tulicheza na
Amrouche.
Adel Amrouche ndio, tulicheza na Algeria.
Algeria. Kabla ya kwenda Morocco kwenye AFCON tulicheza na Algeria.
Ndio.
Na tukaonyesha performance nzuri.
Ndio imenikumbusha hiyo
Kwa hiyo
Amunike
situation.
sisi tuweze kutoboa, hakuna namna.
Inabidi utafute mzawa.
Basi hakuna namna.
Ainisha wazawa watatu ambao unahisi wakipewa Taifa Stars AFCON mwakani. Na tunajua Gamondi ana mkataba. Ainisha wazawa watatu.
Sijajiandaa nao.
Sio wewe hujajiandaa.
Hamna.
Hiyo umesema wewe.
No, mimi sikujiandaa. Kama ilikuwa nimejiandaa ningekuja hapa.
Hiyo ulosema wewe kwa sababu umesema wewe, mimi ndo nipo nayo.
Sawa sisi twende kwa upande wako leo.
Lakini kabla hujaondoka hapo, Taifa Stars iliwahi kufanikiwa sana duniani. Imefanikiwa chini ya kocha mzawa. Tuendelee.
Ipi? Ile
Made Morocco kucheza robo finali ya
robo finali.
Kucheza sahihi.
michuano ya CHAN haijawahi kutokea.
Of course kitaifa haijawahi kutokea.
Kwa hiyo tutafute mzawa mwingine tukachukua kombe la dunia.
Sahihi.
Au?
Ni kweli.
Uko sahihi kweli.
Basi sawa. Bana, leo kwenye football tactics, tactics ambazo zina trend kwenye kombe la dunia, tumechukua nyakati za uzuiaji. Mechi iliyopita tulichukua nyakati za kushambulia. Leo tunaanzia kwenye nyakati za uzuiaji ambapo tutaangalia timu ambazo zenyewe zimedeal tu kucheza na mid block. Na timu bora ambazo zinacheza mid block mpaka sasa, kuna timu ya taifa ya Morocco, kuna timu ya taifa ya Brazil, kuna timu ya taifa ya Korea na kuna timu ya taifa ya Argentina. Hao wanazuia zaidi na mid block. Tukisema timu zinazozuia na mid block ni zile timu ambazo haziendi kumpa pressure sana mpinzani, lakini pia hazirudi sana deep kuzuia kwenye theluthi yao ya kwanza. Yani alipaki ile basi lenyewe. Wao ni katikati ya uwanja, kuna space mbele hawatoi pressure, kuna space behind hawafiki kwa kipa wao. Sasa tukiangalia mfano mmoja ya hizi timu kwenye shape zao, tutaangalia shape ya timu ya taifa ya Brazil ambapo wao wana space nyuma kufika kwa kipa wao Alisson Becker, lakini mbele pia hawaweki pressure kwa mtu ambaye kwa timu pinzani na mpira. Na ukiangalia hapa hivi wameset kwenye hii theluthi ya katikati, ndio maana inaitwa mid block. Uwanja una theluthi tatu. Kuna hii theluthi ya kwanza, theluthi ya katikati na ile theluthi ya mbele. Kwa hiyo timu ikiwa inazuia zaidi kwenye theluthi hii, haitoi pressure kwa mpinzani wala hairudi deep, inamaanisha inaitwa mid block. Na ukiangalia hapa kwenye shape yao utaona wako kwenye muundo wa 4-3-3, au kwa sababu Matheus Cunha akashuka chini sana unaweza kusema 4-4-2 ambayo ina umbo la diamond katikati. Sasa hizo ni kwa timu ambazo zinazuia na mid block. Lakini kuna timu ambazo wao ni wanazuia vizuri sana na low block, ambazo sasa hizo timu ni timu ya taifa ya Japan. Yes.
Wamekutana na Messi au kwenye low block wamekutana na Messi au?
Sasa wao wanazuia vizuri. Kwenye hatua za mtoano utakutana nazo. Sasa hizi ni timu ambazo zinazuia vizuri na low block.
Logo.
Timu ya taifa ya Japan, timu ya taifa ya Bosnia, timu ya taifa ya Cabo Verde, timu ya taifa ya Argentina, tumetoka kuiona pia huko.
Umeitamka vizuri sana Cabo Verde.
Yes, timu ya taifa ya Czechia, lakini kuna timu ya taifa ya Australia. Hizi ni timu ambazo zikiseti block hauifungui.
Okay.
Mfano wa block zao ni hizi hapa hivi. Kuna block ya timu ya taifa ya Japan. Nianze na hii kwa sababu imechorwa vizuri. Japan wanazuia na mfumo wa 5 4 1 au 5 2 3, inawezekana vyote. Lakini angalia block yao ina urefu, block ina urefu wa mita 12. Unajua mita 12 ni hapa na hapo kwako. Kwa urefu. Sasa angalia ni hii block, ina maana hapa upiti, ukienda pembeni wanakuja wote, ukija huku wanakuja wote. Kwa hiyo utaona shape yao, lakini kwenye third ya mwisho ndo wanapozuia zaidi. Hapa nilikuwa na highlight urefu wa block ili iitwe low block. Lakini angalia block ya timu ya taifa ya Australia. Muundo ni ule ule, utakuta walikuwa na watu wanne, lakini kwa sababu wanazuia deep zaidi, hapa wachezaji karibu wote wapo kwenye box. Lakini angalia shape yao namna walivyozuia. Hapo utapitaje? Kwa hiyo ni kwa sababu wanazuia zaidi kwenye theluthi yao, waende kupress kwenye mid third wala kwenye final third.
Yeah.
Ina maana hawa tunaita wanazuia kwenye mid block. Ni kati ya timu bora ambazo zinazuia kwenye low block. Lakini kuna takwimu hapa kwa mujibu wa watu ambao wanaitwa TSG, hao ni Technical Study Group, ni kama watu wanaofanya tathmini ya mbinu kwenye kombe la dunia. Huu ni Gilberto.
Kwanza umemuona wakati anacheza?
Sasa ndio maana nimekuuliza Gilberto Silva.
Huyu ni Gilberto Silva, wakati anacheza kwa Invisible Hall. Miongoni kwangu mimi, miongoni mwa viungo bora wa ulinzi ambao nimewashuhudia katika taifa la Brazil. Kwa sababu Brazil ina mafundi wengi sana. Lakini katikati sio kina Ronaldinho, sio kina Rivaldo, sio kina Ricardo Kaka. Wewe wataje utakavyowataja, kama hujamtaja Gilberto Silva bado hujataja.
Umemkosea.
Kwa sababu wao wanashambulia, yeye ndo anazuilia.
One of the best.
Sasa yeye kati ya zile timu ambazo mimi nimezitaja kwenye zinazozuia vizuri kwenye low block, yeye katoa tathmini hii.
Yes.
Wakati yes, kwa sababu yeye pia ni mmoja kati ya watu wa idara ya ufundi ya FIFA.
Na huyo lazima atoe tathmini nzuri.
Wakati anafanya tathmini kama tunavyofanya sisi, akatoa tathmini hii kwamba
No, sorry sister, kwa kuongezea. Wakati huo pia anacheza, alikuwa anacheza kiungo wa ulinzi. Kwa hiyo akizungumzia issue za kiulinzi
Anaizungumza kwa experience.
Anazungumzia kweli. Basi hapa kasema hivi, wakati timu ya taifa ya Uholanzi inacheza dhidi ya timu ya taifa ya Japan, hakuna shuti walilopiga likalenga lango wakati Japan wanazuia kwenye low block. Lakini alitoa pia tathmini nyingine. Tathmini nyingine alotoa alisema hivi, tunamquote kama alivyosema yeye. Alisema wakati Japan inacheza dhidi ya Uholanzi na zile mechi zake za hatua ya makundi za mwanzo, 38% ya uzuiaji walispend kwenye low block nyakati hizo zote.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndo nilichokuandalia leo kwenye timu ambazo zinazuia low block na mid block.
Sawa sawa. Uhakika ambao niko nao mpaka hivi sasa ni
Beto bwana huyo.
Ndio.
kwamba mtazamaji wetu ameenjoy kuanzia mwanzo mpaka show inaisha. Huo ndio jambo la uhakika ambao niko nao.
Mbona unawasemea?
Malizia, malizia, malizia show ya World Cup sababu show nyingi.
Na mbona unawasemea?
Nawasemea kwa sababu mimi nimeenjoy. Sasa kama kwa sababu mimi nimesimama pembeni kama mtazamaji, unajua.
Kwamba wewe umeenjoy show. Kama mtazamaji ambaye uko hapa hapa una enjoy show hivyo. Je, anayetutazama huko
Sasa ambaye shughuli hakuna. Bwana, kupitia pmbet.co.tz nenda kaweke ubashiri wako hivi sasa, kwa sababu Toyota IST 6 ziko zinakusubiria wewe. Sisi bango lake nyuma linasoma hapo, nani ni
Nani bingwa wa
nani ni bingwa wa dunia?
bingwa wa dunia?
hata mimi naweza kuwa bingwa.
Alafu wewe ni bingwa, si ndio? Haya basi, tumetoka kuzungumza na Mkenge pamoja na Sisti. Kwa hivi sasa basi twende break fupi, tutakaporejea hapa tunakuja kuangalia mechi ambazo zinachezwa leo pamoja na utabiri wake ukakuongoze kwenye mkeka wako wa PMBet.
Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST. Gari 6 aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.
Tumerejea tena na bado tunaendelea kuwa sambamba na PMBet kupitia promotion yake ya Daka Ndinga kwa msimu huu wa World Cup. Kuna nafasi ya kujishindia Toyota IST. Zipo sita kwa wewe afisa ubashiri ambao unabashiri kupitia pmbet.co.tz au kwenye nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Tunapoelekea ukingoni, basi twende tukapitie mechi ambazo zinachezwa kwa siku ya leo, alafu tusikie ubashiri kutoka kwa Juma na Sistinho, watuambie wao wanaondoka na mechi ipi, alafu ule ubashiri wao watakaoweka nenda naweka utumie kwenye mkeka wako. Za kuambiwa changanya na za kwako. Hiyo ndio kodi ambayo tunatembea nayo. Tunaanza na mechi ya Norway pamoja na Ufaransa. Leo inachezwa majira ya saa 4 kamili za usiku. Sisi tunaondoka na nani?
Naondoka na Ufaransa.
Unaondoka na Ufaransa. Kwa matokeo?
Kwa matokeo sasa hapo nitaweka option mbili. Kwanza ni Haaland na Mbappe, kwa hiyo kutakuwa kuna magoli zaidi ya mawili. Lakini pia kuna option ya GG ipo. Kwa hiyo kwa magoli naweza nikasema 2-1.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwako Juma?
Mimi nitaweka wafungane. GG.
Wafungane?
Yes.
Sawa. Aha, Senegal na Iraq. Sisti.
Ni must win game kwa Senegal kwa sababu anahisi kitu ambacho mimi sikitazamia, anahisi atafuzu kupitia wale third place winners. Sasa ni lazima ashinde.
Oh.
Kwa hiyo kwangu mimi nampa ushindi Senegal mbele ya Iraq.
Okay, kwako Juma?
Tutaondoka na Senegal.
Ah, sawa. Cape Verde na Saudi Arabia, mechi saa 9 inachezwa hii. Sisti.
Kwa performance ya Cape Verde, Cape Verde nampa ushindi.
Okay. Juma?
Sare.
Sare.
Yes.
Haya, sawa. Uruguay na Spain nayo pia inachezwa saa 9.
Espana.
Okay.
Spain.
Okay. Sawa. Egypt na Iran inachezwa saa 12 alfajiri.
Mimi nitaondoka na Egypt.
Egypt.
Yes.
Naenda na sare.
Unaondoka na sare. Sawa. New Zealand na Belgium.
Belgium.
Ubelgiji.
Wewe pia? Aya, sawa. Tunahamia kwenye mechi za siku ya Jumapili. Croatia na Ghana wanacheza saa 6 kamili usiku. Ina maana kesho inakuwa usiku wa kesho saa 6 usiku.
Jumamosi, si ndio?
Yes.
Vile mganga si ni wa Ghana?
Na alifanya kazi bwana.
Alimzee Harry Kane.
Mimi nitaweka GG.
GG.
Yes.
Aha.
Hapo najilipua nampa Ghana.
Unampa Ghana. Uko wewe kujilipua. Sawa. Panama na England na pia saa 6 usiku.
Uingereza.
England.
Okay, sawa. Colombia na Portugal saa 8:30 usiku.
The greatest of all time.
Okay.
Ureno.
GG.
GG.
Yes.
Sawa. DR Congo na Uzbekistan nao pia wanacheza saa 8:30 usiku.
Congo.
Congo.
Congo. Okay. Algeria na Austria.
Austria.
GG.
Algeria hapana. Austria.
GG.
We GG.
Yes.
Haya, sawa. Jordan na Argentina.
Argentina.
Swala kuuliza au sio?
Mtu anatafuta goli tatu. Kuna mtu mmoja anatafuta goli tatu, wewe unatafuta timu gani ishinde? Messi.
Haya, South Africa na Canada itakuwa ni mechi ya mwisho kwa siku ya Jumapili saa 4 usiku inachezwa.
Hizo sasa ni knockout 32 bora.
Hii kwa mechi.
Umetupeleka 32 bora tujamaliza hatua ya makundi.
Alafu kisachi za kesho pia kuna Ureno.
Kuna Ureno.
Amewataja.
Jumapili.
Jumapili.
Ureno Jumapili, yes.
Jumapili. Okay. Haya, sawa. Sisi tunatamatisha hivi, endelea kusalia pamoja nasi. Tunakuwepo hapa kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Tunafanya review ya matukio yote ambayo yamejiri kwenye kombe la dunia. Tuachie comment hapo chini, umeenjoy kipi zaidi kwenye infotainment au umeenjoy historia au umeenjoy kwenye game ambazo tumezitazama kupitia kwenye kombe la dunia 2026. Sisi tunasema World Cup Moments. Tukutane tena wakati ujao. Bye.
Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST. Gari 6 aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.